Ebane, naitwa Zonge Boy Mr. Safu Pendo King of Romantic, lakini tu leo tuko Kibaha, ndo nyumbani kwetu, ndo maisha yetu ambayo sisi tunaishi. Leo hii tumekuja kwenye shughuli ya binti mmoja mstaarabu mzuri aliyefundwa na akafundika, anaitwa Joyce. Leo tumevamia kwenye shughuli yake, labda tu nikudokeze, tumevamia kwenye shughuli yake, lakini pia tutafanya mazungumzo na watu tofauti tofauti, wale ambao waliomgusa. Je, anavyoondoka Joyce, watu wanajifunza nini kwa wale ambao wapo na mama anachukuliaje mtoto wake kipenzi anavyoondoka nyumbani kwenda kuanzisha maisha mengine? Ebane, fuatana na mimi. Hii hapa ni BinaTv, usisahau kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel yetu, Facebook na Instagram BinaTv. Ebane, subiri hapo hapo nikuletee vitu. Nimekutana na mama mzazi wa Joyce, nazungumzia bi harusi mtarajiwa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu.
Hongera na umependeza.
Asante, nashukuru sana na uzuri unachangia.
Ehe. Mama, leo tupo katika mji wako katika kumuaga na kumpa hongera binti yako ambaye ni Joyce. Swala hili lilivyokufikia kwa mara ya kwanza wewe kama mzazi ilikuwaje?
Nilishtuka lakini nilifurahi sana kwa sababu binti yangu ameniheshimisha. Ni mabinti wachache ambao wanatuheshimisha wazazi, kwa hiyo nimefurahi.
Sawa. Kwa malezi uliomlea Joyce mpaka sasa hivi alivyofikia hapa katikati, maana tunasema sisi vijana tuna changamoto nyingi sana. Umekaa kwa muda gani na kumjenga kwamba anaenda kwenye ndoa, anatakiwa atengeneze maisha gani? Wewe kama mzazi, kitu gani ulichomsii mwanao ili mradi ajifunze kupitia wewe?
Amina. Nashukuru binti nimemjenga kwa kumpa maneno mazuri, maneno ya kumtia moyo, kwa sababu ndoa ni nzuri, ndoa si jambo dogo, ndoa ni jambo kubwa, kikubwa uvumilivu katika ndoa, na ndio maana na mimi nimedumu katika ndoa yangu, ninamshukuru Mungu.
Bibi, naona una furaha kubwa sana siku ya leo. Mimi nilikuwa natamani ungekuwa na kuivuivu kwa sababu mume wako atakuwa mume wako, mume wake Joyce atakuwa mume wake. Furaha gani ambayo imekusababisha mpaka siku ya leo unacheza?
Kuolewa ni kitu cha pekee Mwenyezi Mungu alikiumba toka zamani. Kwa hiyo unaposikia sasa hivi mjukuu au mtoto anaolewa, lazima ufurahi.
Lazima ufurahi kweli kweli. Bibi, mimi naamini kwamba asilimia kubwa mababu zetu ama mabibi zetu ni marafiki zetu. Je, alishakushirikisha Joyce kabla hajaleta taarifa kwa wazazi wake kwamba bibi, mimi nimempata mwenzangu, nahitaji kuolewa, na wewe ukakaa chini ukamshauri na ukampa miko taratibu? Alishafanya hivyo?
Nilifanya hivyo, nimemweleza nyumbani na hapa leo nimemweleza, lakini kubwa nililomwambia tu amtangulize Mungu, aweke uvumilivu na upendo. Atakaa na ndoa miaka mingi, kama mimi bibi yake na miaka 53 ya ndoa.
Una miaka
53 ya ndoa.
unatakiwa kujengewa sanamu la peke yako, maana ni wachache sana.
Sana kabisa. Sana sana.
Bibi, ona mtazamaji wa BinaTV nyuma, burudani kubwa sana, wamama wameenjoy, wamefurahi, lakini pia nimemtoa huyu mama akiwa na vibe lake la kucheza kwaito.
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Dada, habari yako?
Safi, habari za kazi?
Safi.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mungu, umependeza.
Asante, karibu sana uwanja wa mzee mtoto mtete wa unga.
Asante sana. Nimekukuta ukiwa na furaha yako imejaa tele, bashasha kwenye send off ya mtoto wako ama rafiki yako mwanawe.
Mwanangu,
Safi kabisa. Wewe ulivyopata nafasi ya kukaa na mwanao umemshauri kitu gani?
mimi kama mama nimemshauri mwanangu, maisha ya ndoa yana mambo mengi, changamoto zipo nyingi. Kikubwa ni uvumilivu katika maisha ya ndoa, na pia amtangulize Mungu katika maisha yake ya ndoa. Pia amuombe Mama Bikira Maria amsaidie sana katika maisha ya ndoa, kwa kuwa yeye ni mama yetu muombezi katika kila kitu.
Asilimia kubwa sisi wanaume tunaambiwa bwana, kamlee katika maadili bora mke wako. Maadili bora ni miongoni mwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Je, kwenye hilo nalo mama umegusia mama mdogo?
Nimegusia, yani sijaacha hata Kitu vyote nimegusa kabisa kabisa, nimesafisha yote.
Umesafisha kweli?
Hakika kabisa ninaamini kwa sababu mimi ni mama na nipo kwenye ndoa, lazima mwanangu nimfundishe aliyo mema.
Haujamwambia kwamba wewe nenda kaangalie mkato wa chumba, ukiona uelewi rudi?
Hapana, ndoa haina kujaribu. Ndoa ni yani, ukiingia kwenye ndoa wewe ndio umeingia, haina kujaribu.
Haina kujaribu.
Haina kujaribu.
Sawa. Wengi wanasema kwamba wafundaji wengi au watoa taarifa wengi wanaomuelekeza binti au bi harusi mtarajiwa kwenye moja kauli yao, wewe hujapata ile, kuna ule msemo, mwanangu mimi nakuomba ukitaka kubeba dumu au ndoo beba na kidumu pembeni, hilo nalo
Hapana, sisi ni Wapogoro. Joyce upande wa mama ni Wapogoro kutoka Mahenge. Yaani tumemfundisha aliyo mema. Hatuko kama vile kusema mafiga matatu, mme ni mmoja tu.
mume utakufa naye, utazeeka naye, uliokata naye kuni.
Mmoja tu. Nitazikwa naye kabisa kabisa. Ndio huyo huyo nitakayechochea naye jikoni.
Asante sana mama, mimi naomba nikuendelee kuwa na furaha sana kwa sababu umenifurahisha sana usiku wa leo. Kwanza umependeza sana.
Mama ndo zetu tukiwa katika mambo kama haya, yani kupendeza kawaida.
Sababu ya Joyce katukusanya sisi sote mpaka BinaTv tumefika kwenye eneo hili. Mama Naisi, umepata nafasi ya kukaa na mwanao, umemshauri kadhalika, yule ni mtoto wa kike, wewe ni mtoto wa kike, kwamba umekaa na mwanao umempa maadili. Katika moja kati ya kitu ambacho kabisa inawezekana umesahau kumwambia au kitu gani ulichomsisitiza kama mtoto wako Joyce?
Kikubwa zaidi kwangu Joyce ni kwamba amtangulize Mungu mbele. Kila kitu kinawezekana tu kwamba ukimweka Mungu mbele. Kwenye maisha majaribu yapo, lakini ukimtegemea Mungu, ukimtumainia Mungu, lazima utafanikiwa. Hamna mtu ambaye alimtegemea Mungu, Mungu akamwacha. Kwa mimi kwa imani yangu nilokuwa nayo, namshauri mwanangu, nimemshauri mwanangu amtumainie Mungu, siku zote amtangulize Mungu, amuombe Mungu, basi kwenye safari mpya ambayo anaanza atafanikiwa.
Tukija kuangalia umri wa Joyce, naweza nikasema bado ni mdogo kwa umri wake. Udogo sio kwamba labda na miaka michache akashindwa kuolewa, hapana, kwamba atakutana na vishawishi vingi. Wewe kama mzazi umemshauri nini kwenye hili swala?
Sasa hivi ulimwengu ambao tupo
Maana tunasema sasa hivi kuna mabitozi na mabisho.
kweli, na sio wote waoaji, sio wote, watu wengi wana mambo tofauti tofauti maisha, lakini yeye ni mtu wa kike kwa malezi ambayo alilelewa, familia ambayo amekulia. Sawa, sisi kama mama kubwa na mamake mzazi tunaamini kwamba tumemwandaa vya kutosha kwenda kwenye maisha ambayo anaenda kuyaanza. Lakini baba nirudi kwamba kila kitu possible kama atamwamini Mungu, kwa sababu maisha yapo, majaribu yapo, lakini yeye kama binadamu ajue kwamba amelelewa kwenye misingi ya imani yake, lakini pia maadili ya Kitanzania kwamba mtoto wa kike akishaolewa ni mke wa mtu, anatakiwa atunze familia yake, amheshimu mume wake, lakini zaidi ya yote upendo kwenye familia, atafanikiwa zaidi.
Na ma MC wengi KIBAHA, wewe ni namba moja kwangu mimi kwa kazi yako unaoifanya, kwa ubora, uweredi na mama nakutii. Hebu nipe siri ya mafanikio, kwa nini hata kama ukikoa mama anacheka na anafurahi, kitu gani?
Kwa kweli ni karama tu ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Tumekutana mara nyingi na umeshanifanyia interview mara nyingi, huwa napenda kumtanguliza Mungu. Siwezi kujisifu kwamba mimi ni bora kuliko ma MC wengine, sio kweli.
Sawa sawa, mama yangu, mimi naomba nikuite mama kwa sababu MC, hapana, umenichanganya kwa siku ya leo.
Neema ya Mungu wewe.
Kwanza umependeza, shughuli imenoga, shughuli unaiweza, haunaga mbambamba. Kitu gani ambacho umemsisitiza Joyce aifanye na asikifanye?
Yaani nilichomwambia kwamba avumilie kwenye ndoa yake na asipende kupekua simu ya mume wake wala kupokea wala kuichunguza. Kwa sababu sasa hivi maisha sasa hivi mwanaume anatafuta, mwanamke anatafuta. Tuna marafiki wa jinsia tofauti. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kawa ni rafiki au simu zetu hizi mtu akakosea namba akatuma kwa bahati mbaya, ukasema yule kwa mpenzi wako akavunja ndoa yake. Kwa hiyo nilichomsisitizia sana, mheshimu mamake, amuogope Mungu, yaani awe ni mtu wa ibada, mtu wa maombi, alafu aiogope simu sana ya mume wake. Kwa sababu na mume wake pia aogope simu ya mke wake. Ile itawasaidia ili ndoa yao idumu.
Umemshauri nini kuhusu hivyo?
Nilichomshauri kwenye mtandao wa kijamii, kama mtu Akikomenti vizuri amjibu, kama hajakomenti vizuri apite. Apite, ashauri chochote. Na katika hii dunia sio kila mtu atakusifia au kila mtu anapenda kazi yako. Kwa hiyo Joyce nilichomwambia kwamba asiingie sana kwenye hayo mambo mengine, awe na mipaka katika mitandao ya kijamii. Asijinani sana, kwa sababu kwenye usichana akatoka anaingia kwenye maisha ya ndoa. Tunajiposti sawa, lakini kuna mipaka ya wanandoa.
Kuna sehemu unapiga zile tunguli ili mradi upate kazi nyingi au uwezo wa kazi.
Kwa kweli namtegemea Mungu sana. Namtegemea Mungu na napiga kazi kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Maana Kibaha kuna ma MC wengi, lakini wewe miongoni mwa ma MC kibao wanafanya kazi nyingi mpaka Jumatatu wewe unaitwa. Nini bado?
Siri ni maombi. Mtangulize Mungu, piga goti. Mimi waganga tunguli siamini. Ninayemwamini ni Mwenyezi Mungu. Na Mungu ndio anayetukutanisha sisi sote. Kwa hiyo mimi namtegemea ni Mungu peke yake. Sina mbambamba, sina mambo ya waganga, siwaamini kwanza.
Joyce, kwanza umependeza.
Asante.
Nini siri ya mafanikio? Maana sio poa.
Kumwomba Mungu.
Kumwomba Mungu. Joyce, hongera sana. Changamoto gani ulikutana nayo siku ya kwanza kipindi yule brother man anakuja anaomba namba ya simu? Ugumu wake ulikuwaje?
Alikuwa rafiki yangu.
Alikuwa rafiki yako? Kwa ilikuwa rahisi?
Ni mshikaji, kuna vitu tulikuwa tuna share.
Okay. Mimi naomba nikutakia kila la heri kwenye hili jambo ambalo tunaenda leo hii tuko nalo, ambalo tumekuja wote sisi mpaka BinaTv tumekuja hapa kwa ajili ya furaha. Tukasema leo lazima BinaTv tukashare na dada yetu Joyce. Umeambiwa vitu vingi sana, mambo mengi sana. Moja kati ya kitu ambacho kabisa nimewasikia watu wengi kuhusu simu. Ili swala la simu wewe linakuhappen kiasi gani?
Hapana. Siwezi kukagua simu yake.
Huwezi?
Kukagua simu yake.
Kweli?
Ndio.
Sawa. Joyce, leo hii unaenda kutengeneza familia yako mpya. Familia mpya, familia nyingine mpya, familia nyingine mpya. Wewe kwako ni kitu gani ambacho kabisa unahisi kwamba utakimisi nyumbani au unahisi da? Hapana. Kitu gani?
Ndugu zangu, wadogo zangu, familia yangu.
Sawa. Umepata muda kuongea na bibi mzuri tu. Bibi kakwambia kitu gani na kakusisitiza kitu gani? Lakini moja kati ya kitu alichoniambia nikuambie, uachane na bwana wake, mume wake hataki. Kila mtu ana wa kwake. Bibi alikushauri nini? Huo ujumbe tu nimekufikishia.
Kumcha Mungu.
Hicho kingine?
Usafi, kuheshimu familia nyingine ambayo niloenda.
Usafi, kumcha Mungu na familia nyingine. Okay, sawa. Joyce, wewe unatumia mitandao ya kijamii, nazungumza Facebook, Instagram na TikTok na kadhalika. Wewe ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye she is beautiful kabisa. Wewe kama hivyo upo kwenye, unaingia kwenye ndoa sasa, unaviepuka vipi na hivyo vitu?
Siwezi kuvipa nafasi kwa sababu nimepata majukumu mengine ya familia. Mitandao ipo, ina nafasi yake na familia, ila muda mwingi ni wa familia, mitandao baadaye.
Joyce, maisha ya ndoa wengi wanasema ni magumu sana. Wanasema, sina uhakika, maana mimi sipo kwenye ndoa. Wanasema, kwako wewe umejiandaa vipi kiakili, kisaikolojia mpaka kimwili?
Kumwomba Mungu ndio silaha kubwa. Hakuna kitu kigumu.
Haitakuwa ndoano.
Hapana.
Hauendi kuona mkato wa chuma.
Hapana, haiwezekani. Watasahau.
Au bibi amekuambia kwamba mjukuu wangu mafiga matatu?
Hapana.
Kweli? Mimi Joyce, mimi ni kijana, mimi ni mshikaji kama ulivyokuwa wewe. Moja kati ya kitu ambacho tunakutana nacho, wengi wanasema kwamba unapoingia kwenye mahusiano kuna vitu vingi unakutana navyo. Je, maex wa zamani unawaambiaje? Umebadilisha line au line ile ile?
Laini ile ile.
Maex waombe po.
Hatupashagi makabichi.
Bana Joyce amesema Makabichi kwa mmenyima ex mumuache. Unatoa ushauri gani kwa mabinti ambao wanasema mimi sitakuja kuolewa kipindi hicho? Huyu anaongea hivyo, hajawahi kuolewa hata ndoa moja, unamshauri nini? Anakwambia ndoa ngumu, ndoa sijui ni na nini. Kwa hiyo wewe unamshauri nini binti mwenzio?
Ndoa tamu.
Ndoa waambie wakusikie sana.
Tamu. Ndoa tamu sana.
Kwa hiyo mimi naomba Joyce nikuache kidogo ukaendelee kupumzika, lakini mimi naomba neno lako la mwisho, neno la mwisho la kumshukuru mama yako mzazi, sawa, maana alivyokulea mpaka ulivyofikia mpaka sasa hivi. Naomba ushauri, yani naomba neno lako la mwisho, maana mama ataingia kesho BinaTv atasikiliza, mwanangu, kumbe mwanangu aliongea hivi pale, alisahau. Neno moja tu nakupa kama dakika moja kwa niaba ya mama na baba mzazi. Karibu.
Asante mamangu, nakupenda sana. Mungu akubariki kwa kila kitu ulichonifanyia. Mungu akuzidishie mamangu, nakupenda.
Sawa. Mimi naomba nikutakie kila la heri na naomba Mwenyezi Mungu alete neema na baraka zake kwenye ndoa yako, ukapate watoto dunia mzima, ukawasikilize wale. Mimi neno langu ni hilo tu.
Amina, asante.
Ushauri kwa wazazi, wazazi ambao wana watoto wao wengine. Okay, ni swali gumu. Naomba neno moja kwa BinaTv, maana leo tumekuja, hujategemea kama tutakuja. Tumekufanyia surprise. Neno moja kwa BinaTv.
Asanteni, sikutegemea, ni kitu kikubwa kwangu. Siwezi kuongea hivi mbele za watu, lakini kwa mara ya kwanza nimejitahidi. Asanteni sana.
Na si asante sana, tunashukuru. Tuko pamoja na wewe sana. Kaendelee kupumzika.